Dhalali mubin ndio hiyo. Sasa haya tunayasema na biashara yako. Wapi bora? Kutoa saa moja kwa ajili usikilize faida hata itakusaidia kwenye biashara yako. Ukaamka zako ile ashari saa 10 ukapiga yako istighfari 70 kwa sababu ya shughuli zako. Na kama mnasumbua mashehe dua dua, kumbe mna matatizo yenyewe wenyewe. Mnanielewa? Mwenyezi Mungu tumuombe atupe ucha Mungu. Kesho Allah tupa, sijui kama lakini saa zitaisha. Labda tusome haraka haraka. Lakini kesho tuna tukienda taratibu hatutamaliza hata sijui tunafika Ramadhani itakuisha.
Labda itakuwa ni sababu ya kuendelea na Shaabani, Dhulqaada, Dhulhijja huko.
Na
Watu hapo tu inaweza ikawa ni sababu ya kuendea mpaka Dhulhijja huko.
sasa lan nasbira ala ta'amin wahid. Allahu akbar. Sasa tuendelee. Wa bil ashari hum yastaghfiruna, nyakati za daku suhur, fa inna fi suhur baraka. Hakika katika kula muda daku unaoitwa suhur kuna nini? Ndio wakati wa kuleta istighfari ama usome Qur'ani. Wakati huo kuna pazia, kuna nuru huwa zinafunguka, Qur'ani inapita katika moyo. Lakini sitafsiri mimi, Qur'ani ndio inakuja kutafsiri. Na naogopa kusema maneno yangu. Ndio maana toka mwanzo nilisema sishiki tafsiri yoyote. Na tafsiri takriban zote nyumbani kwangu. Lakini kila ninapofuatilia tafsiri ni wanachuoni wanategemewa na inatakiwa tuwafuate. Lakini kwanza ufuate nini? Qur'ani yenyewe kwa yenyewe kwanza. Unakuta kila mmoja na kauli yake juu ya jambo fulani. Sasa hiyo inatupotezea kwanza muda. Kwanza tuisome yenyewe Qur'ani kama hivi tunaposoma tunaelewa tuelewi. Tumia huo muda wa sahari huo. Nitakuja kukupa faida yake baada ya muda kidogo tu. Anasema jambo la tatu. Sawa? Wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum. Katika mali zao wanaweka mafungo kwa wale wanaoomba na wale wenye kujizuia. Kuna watu ambao hawaombaji lakini ukimtizama watu unajua huyu ana shida, mpe. Na kuna wale oh nisaidie, msaidie. Sawa? Ndio ile afshu salamu wa itimu, tulishilizane. Sasa tunatoka hapo tunaendea, hiyo ilikuwa ni Dhariyat. Naombeni mrudi katika surati al-Insan aya ya 26 mpaka 27. Surati al-Insan, surati ad-Dahr, al-atala al-insanu hin min ad-dahr. Sikilizeni sasa, majibu yanaanza kuja. Huku tunapozidi kuteremka ndio kwenye raha. Huko tulikuwa tunapapasa papasa kidogo. Raha inaanza kuja sasa hapa. Allah amlipe kheri Sheikh Zaidi Kaimasta. Anafanya kazi kubwa sana huyu bwana. Wangapi hawapo hapa lakini wataiona hii darasa baadaye. Sawa? Jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu ampe afya na amuimarishe. Muombe sana dua dua huyu. Amesababisha mkoa wetu wa Shinyanga ujulikane sehemu mbalimbali katika dunia. Unaweza kudharau kazi anaifanya, lakini anafanya kazi kubwa sana. Na hii kazi naweza kuisema kwenye Qur'ani, ina aya yake, lakini sio wakati huu. Maana kila kitu kipo ndani ya Qur'ani. Sawa? Au nikwambieni, innal ladhina yuballighuna risalati llah wala yakhshawnahu wala yakhshawna ahada illa, wale wanaofikisha ujumbe wa nani? Alladhina yuballighuna risala, surati nini Ahzabi, wale wanafikisha barua ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wayakhshawnahu, na wakamuogopa Mwenyezi Mungu, wala yakhshawna ahada illa Allah, hawakumuogopa yote ila nani? Sasa Sheikh Zaidi anafikisha barua, afikishi? Yuko kwenye aya, hayuko kwenye aya? Sasa ukimdharau umedharau Qur'ani. Surati Insan, sijui umeiona
Aya ya ngapi?
26 mpaka 27. Mwenyezi Mungu anasema Wa minal laili, wa mina laili, na nyakati za usiku. Anaambiwa Mtume fasjude lahu, unatakiwa msujudie nani? Allah. Wasabihuhu, na umsabihi. Kuna kusujudu na kusabihi, sawa? Kusabihi hapa ni kusoma Qur'ani. Tafsiri itakuja baadaye, na kuna mashairi tu, yani mnapata wepesi kujua. Lailan tawila, usiku wote. Mungu amesema usiku kwa sababu kule kanu qalila mina laili ma yahjauna, yani analala zake kidogo, lakini usiku wote Mungu anasema kanu, anasema nini? Wasabihu lailan tawila, usiku mrefu. Tawila ni kitu kirefu sana, yani urefushe sana usiku, yani baada ya kusujudu kuisoma Qur'ani kwa muda mrefu sana, laila tawila, usiku urefushe sana katika kuisoma nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu anatusisitiza tuisome sana Qur'ani usiku? Kwa sababu inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahri. Qur'ani utukufu wake umepata hii kwa sababu Qur'ani imeshuka usiku. Ukiisoma Qur'ani usiku ndio inaenda sawa sawa na utaratibu tutakuja kufasiriwa na aya huku, yaani ile siri ya Qur'ani. Mimi hapa natafuta kujua siri ya Qur'ani tu basi, bado kwenye lengo hatujafika na kusudia. Tuko pamoja? Mwenyezi Mungu anasema wa minal laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawila. Sasa sisi tuna tawila, tunayo, tunakesha usiku sisi. Ni amri ya nani? Tunaikhalifu? Hatukhalifu. Sasa nakuulizeni swali hapa hapa kabla sijaendelea. Mwenyezi Mungu hizi aya zote tumezipaka hapa katika Dhariyati, kanu qalila minal laili ma, wacha Mungu tunaona walikuwa wakilala kidogo, sawa? Sisi tunalala sana. Mwenyezi Mungu hapa anasema wa minal laili fasjud lahu wasabbihu laylan tawila, usiku tumsujudie Mwenyezi Mungu alafu tumsabihi kwa muda mrefu. Na kuulizeni swali, haya ni maamrisho ya Mungu, sio maamrisho ya Mungu? Taratibu. Je, mtu mwenye kuacha kuyafanya haya anapata dhambi? Anapata dhambi? Hapati dhambi, anapitwa na fadhila. Anapitwa na nini? Fadhila zinampita. Tizameni umuhimu wa kuisoma Qur'ani usiku na kumsabihi Mwenyezi Mungu usiku, jinsi pamesisitizwa. Lakini mtu akiacha hapati dhambi, zinamkosa nini? Alafu mtu anakuja anakwambia hivi, kama hukufuga ndevu unaenda motoni. Sasa ndevu na kiamu laili, sio kwamba tusifuge, lakini hukumu sio nzuri. Usitoe hukumu. Ingekuwa kuenda motoni ni hawa wasioswali usiku. Sijui mnanielewa? Hii ni Qur'ani, na ile inasema tufuge ndevu ni nini? Ni hadithi. Na hadithi. Sasa unakuta mtu sasa anachukua hadithi anamhukumu mtu, anamuingiza motoni kwa sababu hana ndevu, japo haya yote anafanya, anasali usiku, anasoma Qur'ani, sawa, anasali na analisha maskini, lakini eti kwa sababu huna ndevu tu unaenda motoni. Inawezekana? Kuna Mungu wa hivi? Mungu ana mpango wa namna hiyo. Eti hizi zote Mungu aliposisitiza ukayashika haya, Qur'ani imesema. Ingekuwa ni kuwaingiza motoni, Mungu angetoa aya sasa za kusema kama hukuswali unaenda wapi? Lakini hamna aya inakuja kuleta hukumu. Japo na fadhila zote hizi, eti tunatoa hukumu kwa sababu ya ndevu. Inaingia hapo. Uislamu unatuambia mtu mwenye kufuga ndevu atapata fadhila za kufuga ndevu, asiyofuga zitampita fadhila za kufuga kama zilivyokuta fadhila za kusali usiku na kusoma Qur'ani usiku. Unajua hizi fatwa za siku hizi watu wana matatizo. Mtu akishasoma kidogo tu basi yeye ni shehe wa kutoa fatwa. Kwa hiyo leo umuhimu wa kusoma Qur'ani usiku Wewe hakufai kusujudu. Hizi zote Mungu alikuahidi mambo makubwa haya eti uwe nayo, lakini kwa sababu huna ndevu tu, wewe kwa sababu huna ndevu wewe motoni. Hamjasikia hizo fatwa? Mwambie hivi, fadhila za kufuga ndevu zimefanyaje? Zimekupita. Kwa sababu kufuga ndevu unapata nini? Thawabu, ni sunna ya Mtume. Sawa? Unajua kuhukumu hizi fatwa hizi ni hatari sana. Unakuta huyu mtu anatoa fatwa za hadithi, Qur'ani haijui. Ndio maajabu. Haya ndiyo nini? Maajabu. Tuendelee. Anasema wa minal laili, nyakati za usiku, fasjude lahu, msujudie Mola wako, wasabihuhu lailan tawila, umsabihi usiku mrefu. Inna haulai, hakika hawa watu, yuhibbuna la ajila, wanapenda dunia. Hapa ajila imeitwa dunia, japo ajila ni haraka, na yote inaingia kwenye tafsiri hii. Ajila haraka, yani unausali tu umalize tarawih mpaka asubuhi. Inna haulai yuhibbuna ajila, hawa watu wanapenda nini? Haraka, yani mambo yao walipue tu, kujikeshesha usiku anaona tabu. Lakini tazameni hii aya imeleta ufafanuzi mzuri sana. Inna haulai yuhibbuna al-ajila, hawa hawataki kujichosha, hawa hawataki fanyeje? Kujichosha. Jawabu la huku mbele, kwa sababu Mungu hapa amesema kwamba fasabihu lailan tawila. Sasa anajibu mwenyewe inna haulai, lakini hawa watu Muhammad yuhibbuna al-ajila, wanataka haraka haraka, hawataki kukesha hawa. Lakini Mungu anatoa jibu, wayadharuna waraahum yawman thaqila, wanasahau kwamba siku ya kiyama ni siku nzito. Qur'ani iliyosoma muda mrefu ndio itakusaidia wewe. Jawabu mmelipata.
Naam.
Wayadharuna waraahum yawman thaqila, hawa wameacha siku nzito. Kwa hiyo kutokusoma kwako Qur'ani unasababisha kiyama kwako kiwe kitu. Jibuni tena, kutokuisoma Qur'ani kwako kwa nyakati za usiku, sawa, unasababisha akhera yako iwe ndio. Tunaanza kuelewana sasa. Tunaelewana?
Naam.
Bado hamjaelewa. Nataka muelewe kwa aina ya akili. Nataka muelewe kwa aina, kwa jicho la akili. Mnajua jicho la akili linakaa kwenye moyo. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu lati fi suduri. Macho yanapofoka sio haya shekhe. Mungu asema macho ya kwenye moyo. Kwa hiyo aya hii inatuambia tukimsabihi Mwenyezi Mungu sana usiku, jawabu lake ni kwamba akhera yetu itakuwa ni nyepesi, lakini kwa sharti fasjude lahu wasabbihu laylan tawila wa min al-layli fasjude lahu wasabbihu laylan tawila. Usiku msujudie Mwenyezi Mungu na usome sana Qur'ani kwa muda mrefu, sawa. Mwenyezi Mungu anasema lakini inna haulai yuhibbuna al-ajila, hawa watu wanapenda nini? Wanapenda nini? Haraka, hawapendi kujichosha. Wadharuna waraahum yawman thaqila, wanaacha nyuma yao siku nzito sana. Kumbe kinachokuja kutujalia sisi siku ya kiyama iwe ni nyepesi kwetu ni nini? Qur'an. Ndio mnarudi kwenye ile sur. Sur. Mnarudi kwenye nini? Sur. Sijui mnaelewa ile somo la sur.
Naam.
Tuko pamoja? Sasa tunaenda sasa. Muhammad anaambiwa hivi katika surati Muzammil aya za kwanza tu. Naombeni sana kwa taratibu tu, taratibu hapo. Taratibu sana. Ili mpate tafsiri ya aya yote yanayotafsiriwa hapa sasa.